Karibuni tena katika tafakuri yetu isemayo Mungu hachezewi makida makida. Mungu hachezewi makida makida. Na hii ni sehemu ya 10 ya tafakuri hii, na tafakuri yetu ya leo inasema lugha na tabia ya shetani havimpendezi Mungu. Lugha na tabia ya shetani havimpendezi Mungu. Tabia moja ya shetani ni ile ya umimi, kujipenda au kujifikiria mwenyewe tu. Tabia hii huendana na lugha ya mimi, nita, nataka, nime. Kwa mfano, nimeonewa, nimekosewa na vitu kama hivyo. Lugha na tabia hii huzaa uchoyo, manung'uniko, majivuno, maringo, kiburi, kujiinua au kujikweza, jeuri, tamaa na kadhalika. Shetani hatumii hata siku moja lugha ya wema, yaani sisi, au hafikirii wengine au mwingine. Hii ni kwa sababu hana jema ndani yake. Mtu mmoja aliwahi kuniambia eti shetani naye anapenda, lakini nilimshangaa kwa maana shetani hana upendo. Upendo halisi ni ule wa mtu kujitoa kwa ajili ya rafiki. Yesu anasema kwa mfano, ni upendo halisi ni ule wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu au rafiki. Na hiyo tunaisoma katika Yohana 15:13. Sasa basi, shetani aliwahi wapi kujitoa kwa ajili ya mwingine zaidi ya maslahi yake mwenyewe? Kwa mfano, shetani alisema nita mara 5. Tunasoma hivi katika kitabu cha Isaya: wewe ulijisemea moyoni mwako. Nirudie, wewe ulijisemea moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitaweka kiti changu juu ya nyota za Mungu, nitaketi juu ya mlima wakutanapo miungu, huko mbali pande za kaskazini. Nitapanda vilele vya mawingu, nitajifanya kuwa sawa na Mungu mkuu. Hiyo tunaisoma katika Isaya 14 mstari wa 13 mpaka wa 14. Sasa mtu mwovu naye huifikiria nafsi yake tu na si mtu mwingine, na hutumia lugha hii ya uovu ya nita, nime, nili au nataka. Mzaburi anasema mtu mwovu husema moyoni mwake. Hii ni Zaburi ya 10 mstari wa 11. Yuda Iskarioti kwa mfano aliwaza na kupanga uovu moyoni mwake yeye mwenyewe, na hakumshirikisha yeyote kati ya mitume wenzake juu ya mpango wake wa kumtoa Yesu. Tunaona mwishoni aliishia katika upweke, akakosa wa kumfariji na kumshauri, akaishia kufanya maamuzi ya peke ya kujimaliza, kwa sababu Mungu hachezewi makida makida. Lugha ya wema. Lugha ya wema ni ile lugha shirikishi. Katika uumbaji wa mtu kwa mfano, Mungu alisema, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hii inapatikana katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa watu wengi wanachukulia neno hili kana kwamba Mungu alikuwa na watu wengine alioshirikiana nao. Kuna watu wanasema alikuwa anasema na malaika, wengine wakasema alikuwa ananena na Roho Mtakatifu na Yesu. Lakini sasa kuna wale walioenda ndani zaidi au mbali zaidi tuseme, wakasema kwamba kuna miungu wengi. Sasa wao wakadai kwamba Mungu huyu si mwenyewe, kwa sababu hata hapa mwanzo alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Maana yake alikuwa anazungumza na miungu, ndivyo watu kadhaa wanavyodhani. Na kama mzaburi anavyosema, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Basi na sehemu nyinginezo ambazo watu wameweza kuzitumia kuonyesha ya kwamba kuna zaidi ya Mungu wetu huyu, ambapo Biblia imewaficha. Hilo tutakuja kulifafanua kwa kirefu na kupinga hoja zao. Lakini tukija katika jambo hili tu, tunaona Mungu anaposema katika Mwanzo 1:26, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa hapa Mungu anatumia lugha shirikishi na sio lugha ya ubinafsi. Kwa kuthibitisha hilo, unaweza ukasoma Mwanzo 1:27 ambapo inasema hivi: basi Mungu akaumba. Sasa unaona Mungu anafanya kazi mwenyewe. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba, aliwaumba mwanaume na mwanamke. Hii inapatikana katika Mwanzo ule mstari wa 20, Mwanzo 1 ule mstari wa 27. Sasa hii inadhihirisha kwamba Mungu huyu huyu alitumia lugha shirikishi ndiye aliyetenda yeye mwenyewe, ndiye aliyefanya kazi ya uumbaji. Sasa alitumia lugha shirikishi ambayo ni lugha ya wema. Utaona pia katika mazungumzo ya kawaida mtu anasema tutaona itakuwaje, tofauti na kusema nitaona itakuwaje. Unaona mtu anatumia lugha shirikishi ijapo inamhusu yeye, lakini atakaposema nitaona itakuwaje, maanake tayari amebeba lugha ya mamlaka. Sasa Mungu hapendezwi na mtu anayejipenda mwenyewe. Yesu anasema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Hii tunaipata katika Mathayo 10:39. Lakini pamoja na kwamba Mungu hapendi ubinafsi, hii imekuwa ni tabia ya watu wengi, hasa sisi tulio Wakristo. Watu wamekuwa na ubinafsi, wenye tamaa ya fedha, wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kumtukana Mungu, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani na waovu, wasio na upendo moyoni, wasio na huruma, wachongezi, walafi na wakali, wanachukia chochote kilicho chema, wahaini, wakaidi na waliojaa kiburi, wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Haya maneno yanapatikana katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Bahati mbaya, tabia hii inafanywa na sisi sisi tunajiita Wakristo, lakini tunafanya hivyo, lakini kwa nje tunaonekana kama watu wenye kumcha Mungu. Hii inapatikana katika Timotheo wa pili sura ya 3 sasa mstari ule wa 5. Anamaanisha kwamba hawa ambao wanafanya mambo haya ambayo sio mazuri, bado kwa nje wanaonekana kama wenye kumcha Mungu. Yesu anasema wanakuwa kama mbwa mwitu katika ngozi ya mwana kondoo. Lakini vile vile Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma zabibu katika miti ya miiba au tini katika mbigili? La.
Yesu ndiye anasema maneno hayo katika Mathayo 7:16. Asanteni.